Leo tunamkabidhi, tunamrejeshea Bi Frida Nahamani. Huyu ni mama ana mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Michese hapa jijini Dodoma, fedha zake kiasi cha shilingi milioni 10 alizodhulumiwa na Bwana Maswe Wambura Mgaya ambaye ni mmiliki wa taasisi ya Swahili Trust Microfinance ya jijini Dodoma inayofanya biashara ya kukopesha fedha. Uchunguzi wetu ulioanzishwa baada ya kupata malalamiko ya Bi Nahamani ambaye ni muuguzi mstaafu umeonyesha kwamba kati ya Julai na Disemba 2018 huyu Bi Nahamani alikopa kiasi cha shilingi milioni 15 kwenye taasisi hiyo na akakabidhi kadi yake ya benki ili fedha zake za mafao ya kustaafu zitakapotoka waweze kukata deni lao. Lakini walipomrudishia kadi yake tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2019, alikuta kwamba akaunti yake haina fedha, haina hela yoyote, pamoja na kwamba ilipokea mafao ya zaidi ya shilingi milioni 46. Kwa baada ya uchunguzi tumejiridhisha kwamba taasisi hiyo Swahili Trust Microfinance ilizidisha kiasi cha shilingi milioni 10 kwenye makato ambao walichukua, na hivyo wamezirejesha, na ndio ambayo tutamkabidhi leo baada ya taasisi ya kuzuia kupambana rushwa mkoa wa Dodoma kuingilia kati. Vile vile leo tunawakabidhi viongozi wa vyama vya akiba na mikopo, yani SACCOS, vya Mwashita na Duwasa vya jijini Dodoma jumla ya shilingi milioni 74,212,262 na senti 50 zilizokuwa mikononi mwa wanachama 32 waliokuwa na madeni sugu kwa muda mrefu. Tunaamini kwamba fedha hizo zitatumika vizuri kuimarisha SACCOS hizo zenye lengo la kuwakomboa wanachama wake kiuchumi. TAKUKURU iliwezesha kurejeshwa kwa fedha hizo baada ya kupata maelekezo kutoka serikalini. Katika hatua nyingine, leo tunawasilisha kwa uongozi wa mkoa wa Dodoma kiasi cha shilingi milioni 9,310,000 za vitambulisho vya wajasiriamali zilizookolewa kutoka kwa watumishi 37 wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino ambao walizishikilia baada ya kuuza vitambulisho bila kuziwasilisha serikalini. Pia tumekusanya vitambulisho 270 ambavyo vina thamani ya shilingi milioni 5,400,000 ambavyo vilikuwa nao mikononi mwa watumishi hao, na hivyo tunataraji kuviwasilisha kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Awali tuliokoa jumla ya shilingi milioni 7,220,000 na vitambulisho 105 katika wilaya za Kongwa, Bahi na Mpwapwa. Nazo ni hivyo vitambulisho vya wajasiriamali ambavyo vilikuwa kwa mikononi mwa watumishi na watendaji. Fedha hizo ziliingizwa kwenye akaunti za makatibu tawala wa wilaya au wakurugenzi wa halmashauri hizo. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kwenu tunapenda kujulisha umma kwamba ufuatiliaji wetu kuhusu utekelezaji wa chini ya kiwango wa mradi wa maji wa kijiji cha Songambele wilayani Kongwa umebaini ukiukaji wa taratibu za manunuzi wakati wa kumpata mkandarasi pamoja na malipo yasiyoendana na kiasi halisi cha kazi iliyofanyika. Aidha, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG naye alifanya ukaguzi wa mradi huo ulioanza mwaka 2013 na wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 627 na kubaini mapungufu kadhaa ambayo tunaendelea na uchunguzi wake. Hata hivyo, CAG alielekeza mambo kadhaa na ufuatiliaji wetu umewezesha halmashauri ya wilaya ya Kongwa kurejesha fedha za matazamio za mradi huo kiasi cha shilingi milioni 32,292,622 na senti 83 kwenye akaunti ya amana ya halmashauri hiyo. Pia halmashauri hiyo imeilipa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kodi ya zuio iliyotokana na malipo ya mkandarasi wa mradi huo Mwashinga Enterprises ya kiasi cha shilingi milioni 12,506,622 na senti 79 ambazo fedha hizi awali zilichepushwa kwenye matumizi mengineyo. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Dodoma inaendelea na uchunguzi kuhusu ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 124 ambazo ni fedha za matazamio za TARURA zilizolipwa kwa wakandarasi isivyostahili na watumishi wasio waaminifu wa TARURA mkoani Dodoma. Pamoja na kwamba uchunguzi unaendelea na hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika, tumefanikiwa hadi sasa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 44 500,550,557 na senti 76 kutoka kwa baadhi ya wakandarasi waliolipa fedha hizo bila kustahili. Tunawataka sasa Wale wakandarasi wote ambao wamesalia, ambao walilipa fedha hizo na wao watumishi wasio waaminifu, warejeshe fedha hizi kama ambavyo tumewaagiza kabla ya mwisho wa mwezi huu, wao wamekamilisha kurejesha fedha hizo ambazo walilipwa ambazo haistahili. Vile vile tumefungua mashauri mawili katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Dodoma tumefungua shauri la jinai namba 106 la mwaka 2020 dhidi ya Bwana Andrew Bruno Fumbuka. Huyu ana miaka 38 na mkazi wa wilaya ya Chamwino, ambaye anakabiliwa na mashtaka matatu ya kugushi, kutoa nyaraka za uongo na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kinyume na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002. TAKUKURU wilaya ya Chamwino ilipata taarifa kwamba mshtakiwa ametumia vyeti vya kugushi vya kidato cha 4, kidato cha 6 na stashahada ya ualimu kumsaidia kupata ajira ya ualimu katika shule ya sekondari ya Haneti iliyopo kata ya Haneti wilaya ya Chamwino. Sisi TAKUKURU tukaamua kumwita mwalimu huyu na kumuuliza, lakini yeye akasisitiza kwamba vyeti vyake vyote ni halali na alisoma. Kwa hiyo uchunguzi ukafanyika, lakini tukagundua kwamba vyeti vyote hivyo ni vya kugushi na kwamba hakusoma katika shule hizo alizozitaja wala chuo hicho cha ualimu. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye hajapitia ualimu. Kwa hiyo kesi imefunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi hapa Dodoma. Pia tumefungua shauri la jinai namba 14 la mwaka 2020 dhidi ya Bwana Mutan Josephat Manyala, huyu ana miaka 34, yeye ni mtendaji wa kata ya Chiboli wilayani Chamwino. Mshtakiwa alikamatwa tarehe 5 Juni mwaka huu baada ya kuomba na kupokea rushwa shilingi 150,000 kutoka kwa mtoa taarifa wetu ili amwachie bila kumchukulia hatua. Amefunguliwa mashtaka ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2019. Mtoa taarifa wetu alimhoji mwenyekiti wa kikundi cha udhibiti wa fukwe kinachofanya kazi katika kata ya Chiboli sababu za kutowakatia stakabadhi za posi wahalifu waliokamatwa na nyavu haramu, yani makokoro, na kutozwa faini. Pia alihoji ni kwa nini wahalifu hao wamerejeshewa nyavu zao, na ndipo mshtakiwa akamkamata na kumweka mahabusu kwa kosa eti la kuingilia kazi za kikundi na kumtaka atoe rushwa ndipo amwachie. Yaani mwananchi huyu anahoji taratibu ambazo zimekiukwa, lakini mtendaji anamweka ndani, anamweka mahabusu kwa kuambia kwamba anaingilia kazi za kikundi. Wakati wote tunafahamu kwamba sasa hivi hela ya serikali inatakiwa lazima ikatoe stakabadhi halali, na haya makokoro hayakupaswa kurudishwa kwa watu. Taratibu unajua itakuwa taratibu zifuatwe, labda yachomwe au mambo mengine yafanyike, lakini sio kuwarudishia ili warudi wakafanya uhalifu tena. Ndugu waandishi wa habari, tunataarifu pia kwamba tumewakamata watu wawili, Bwana Bakari Saidi Maegea ambaye ni mtaalamu wa maabara wa kituo cha afya kwa Mtoro wilaya ya Chemba, na Bi Mwanaidi Hassani Mshana ambaye ni mjasiriamali wa jijini Dodoma kwa ubadhirifu wa mali ya umma. Bi Mshana alikamatwa na maafisa wa TAKUKURU jijini Dodoma akiwa na makasha yenye vifaa tiba ambavyo ni mali ya serikali, na baada ya kuchunguza tukabaini kwamba alipatiwa na Bwana Maegea ambaye alivichukua kinyume na taratibu kutoka kwenye kituo chake cha kazi. Tumebaini kwamba wawili hawa wanashirikiana kuiba na kuuza kwenye maduka ya dawa ya watu binafsi hapa jijini Dodoma na wilayani Chamwino vifaa tiba ambavyo vilipaswa kutolewa bure kwa wagonjwa. Hatua stahiki zitachukuliwa pindi uchunguzi dhidi yao ukikamilika. Tunaendelea kutoa wito kwa wote wenye dhamana ya mali za umma kuzisimamia kulingana na sheria na kanuni za nchi na kujiepusha na ubadhirifu na matumizi mabaya ya mamlaka walionayo. Aidha, tunawashukuru wananchi wote kwa kuendelea kutupa taarifa mbalimbali na kuwasihi kuendelea kufanya hivyo, kwani mapambano dhidi ya rushwa ni yetu sote.
Na TAKUKURU Dodoma wamenisaidia. Mimi nilikuwa nimeshaumizwa na mikopo umiza hii. Unapoenda unaweka kadi yako na namba yako ya siri. Ni wengi tu wanaoumizwa kama mimi, lakini namshukuru Mungu nilipokuja kusikia, nilishakata tamaa. Nikaja nikasikia habari hizi kwamba kuna watu mbona wanasaidiwa. Nikawa naogopa kuja TAKUKURU, lakini nikajitahidi siku nimekuja na nikapokelewa vizuri na wamenisaidia mpaka hapa nilipofika. Bila wao mimi nisingeweza kufanikisha kupata hiki, kwa sababu nishaumizwa kadi, nilirudishiwa kadi haina kitu.
Nilibaki tu naishi hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba mtusaidie, muendelee, TAKUKURU iendelee kutusaidia kwa sababu hiki sio kilio changu tu peke yangu, ni kilio cha wengi, na wanaumizwa wanashindwa waanzie wapi. Wafuate njia niliyofuata mimi, wafike hapo wakijua kwamba watasaidiwa. Nawashukuru sana. Namshukuru hata John Pombe Magufuli aendelee kuwa na uongozi huo, unatusaidia sisi wajane na wastaafu, tunanyanyaswa sana. Wasiogope, TAKUKURU Dodoma inasaidia sana. Nashukuru sana.